Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yakobo alikuwa ni mtoto wa pili,
Jacob, he was the second child.
alikuwa amezaliwa wa pili.
He was the second born.
Sikiliza we, kitu kimoja ambacho nataka nikupe ni hiki tu.
Listen. You know, one thing that I want to give you is this.
Pasipo maono kuna mambo mengine yanagoma.
Without vision, there are some other things that are not moving.
Wacha nikupe mfano mdogo.
Let me just give you a short example.
Kuna watu tu walipata bahati, neema ikawadondokea kama kina Esau.
There are just some people get luck and the grace fall upon them like Esau.
Alafu kuna wakina wale wewe na mimi ambao sisi ni kina wa Yakobo, ambao tumekuja nyuma nyuma.
And there are others, you and me, who we are Jacob, who we have just come lastly.
Unawaona wakina Esau wamemiliki na kutawala kila kona, alafu wakikuangalia wanasema wewe, mimi ni mkubwa wako.
You found Esau have just have rulership. Then they're looking at you and say, you know, I'm your elder brother.
Wanakuangalia wanasema wewe, hapa urithi huna.
Saying that you don't have any inheritance here.
Yakobo akapiga hesabu, akasema mimi lazima nipige hesabu, nina maono ya baraka kutoka kwa baba yangu mzee Isaka.
And Jacob made the calculation, saying that I must make the calculation. I have the visions of blessing from my father, Mr. Isaac.
Akajua nani mwenye uwezo wa kunipungia goli la mkono.
Say he knows that who has the power to give me that royal vision.
Akaenda kwa mama yake, akajipendekeza kwa mama yake.
He went to his mother, made the favor to his mother.
Esau akapigwa na jua mchana kutwa kwa sababu ya kuwinda ndezi,
And Esau, the sun shined to him for the whole day, while Jacob receiving the wisdom.
wakati Yakobo anapata hekima. Ukitaka kumjua baba nenda kwa mama.
If you want to know a father, go to mother.
Ukitaka kumjua baba nenda kwa mama.
If you want to know your father, go to mother.
Yakobo akapata siri, akapata ufunuo, akasema lazima mimi nimeitwa kuwa mtu mkubwa, lakini nina dengu, sina mbuzi.
And Jacob received the mystery, received the revelation. Say that I've been called to be a great man, but I don't know that I have a God.
Hapa ndipo penye siri ilipo.
So there is where the mystery found.
Mungu anachoangalia, anakuona uko na dengu, alafu anachosubiri, tatizo sio dengu, tatizo ni maono ya kuitumia dengu ikupe neema ya kufika unapotaka.
God, what is look, he's just found you with the flower. And the problem is not what you have. The problem is vision. To use what you have, to give you the grace to reach the place where you want to go.
Tatizo sio kwamba haujawahi kushika 50,000, tatizo ni maono ya kuipata 10,000 ikubebe ufike unapotaka.
The problem is not like you've never touched 50. The problem is vision. To have 10,000 to carry and bring you to the place where you want.
Tatizo sio una degree ama hauna PhD do.
The problem is not you don't have degree or you don't have PhD.
Unachohitaji ni maono ikusaidie kutumia elimu ya darasa la 7.
What you need is vision to help you to use the standard 7 so that you can have a breakthrough.
Waswahili wanasema uweze kutusua. Mwambie jirani yako unahitaji maono ili uweze kutoboa.
Tell your neighbor you need visions so that you can have a breakthrough.
Yakobo akajua haki ya uzaliwa wa kwanza anayo mwenzangu.
Jacob knew that the right of the firstborn belonged to my brother.
Mimi sihitaji nguvu ya ugali, sihitaji nguvu ya kushika mishale.
I do not have the power, the energy from Rugali. I don't have the energy to catch the arrows.
Maono ndiyo ugali wangu, maono ndiyo mshale wangu, maono ndiko kulikofichika baraka zangu.
The visions of my ugali. Vision is my arrow. Vision is where there is the hidden blessing.
Aliposikia kaka yake anapata baraka, akatenda mema kwa mama yake.
Once heard that his brother is receiving the blessing, he went to his mother, said, Mama, oh yeah,
Mama akasema ayayayaya, yule ni kweli mzaliwa wa kwanza, lakini mimi kimaono namuona huyu.
it is true that is the firstborn. But in my visions, I see this one.
Kumbe unaweza ukawa ni mkubwa, lakini ukawa kubwa kubwa.
The place where you see there is a big one. But you can be just big.
Maono yanaweza kukufanya ukawa mkubwa hata kama kadogodogo.
The visions can make you bigger, even if you look so old.
Yakobo alikuja wa pili, lakini akaona hapa ili nitoboe sihitaji kutumia cheti cha kuzaliwa.
Jacob was the second. But say that for I to have a breakthrough, I don't need to use the birth certificate.
Mwambie jirani yako cheti cha kuzaliwa kitakusaidia kuajiliwa serikalini.
Tell your neighbor the birth certificate will help you to get hired in government.
Cheti cha kuzaliwa kitakusaidia kwenda chuo.
The birth certificate will help you to go to college.
Lakini ukitaka utoboe katika maisha ya leo, unahitaji maono.
But if you want to have a breakthrough in today's life, you need vision.
Cheti cha kuzaliwa kinakufanya uitwe ulizaliwa 2000.
The birth certificate make you be called that you were born in 2000.
Cheti cha kuzaliwa kinakufanya uitwe ulizaliwa mwaka 82, lakini maono yatakufanya uitwe
The birth certificate make you to be called that you were born in 1982. But the vision will make you called.
yanakufanya uitwe mheshimiwa.
They'll make you to be called the honorable.
Mwambie jirani, mheshimiwa mwenzangu, mheshimiwa mwenzangu, mheshimiwa mwenzangu, nipe maono ulio nayo.
Tell your neighbor, my fellow honorable, my fellow honorable, my fellow honorable. Come on, give me the visions that you have.
Una maono gani?
Which visions do you have?
Unaona nini?
What do you see?
Usinililie na cheti cha kuzaliwa.
Do not cry and come with me the best.
Nipe maono, nipe maono.
Give me the visions. Give me the visions.
Woo!
Woo!
Baba ubarikiwe.
Father, be blessed.
Neema ya Bwana inafanya kazi.
The grace of God is working.
Wacha nami nipumue kidogo.
Let me just have took a breath.
Mwambie jirani yako mhubiri anahitaji apumue kidogo.
Tell the neighbor the preacher need to take a breath a little bit, because there is the revelation is coming for the vision.
Maana kuna ufunuo unashuka kwa sababu ya maono. Maono yameongezeka. Woo!
Now we have more visions here.
Maono naona yamekolea. Naona kuna watu wamenielewa upande huu.
I can see there are some people who understand.
Acha wivu, mwambie jirani acha wivu.
Tell your neighbor, don't be jealous.
Acha wivu, acha wivu.
Don't be jealous.
Mzee kapata maono, mama amepata maono.
The man has the visions. Mother has received the vision.
Mwambie jirani yako unahitaji maono.
Tell your neighbor you need a vision.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hebu fanye woo.
Just do like woo, woo.
Woo. Fanya ile yenyewe ya kimalaika malaika huku umerelax.
Just do the angelic while you're relaxing.
Fanya woo.
Woo.
Alafu fanya woo.
Then do ooh.
Mwambie jirani yako tunakwenda kwa maono.
Tell your neighbor we're moving with the vision.
Greda linang'ang'ana tu lipige pige lipige pige, lakini gia ukiweka basi kwa maono hata greda linagoma.
You're just struggling to make that gear, but without vision it may stop.
Jina la Bwana libarikiwe. Wacha turudi sasa.
Let's get back.
Yakobo akatambua, akasema hapa ninahitaji maono.
Jacob realized, say that here I need vision.
Kwa kuwa alijua anahitaji maono, akamkuta mwenye maono menzie, mwenye maono mwenzie, akampa ufunuo.
Because he knew that he needed vision. He found the one with the vision, the one, his fellow with the vision, and gave him the revelation that
Usikae na wasio maono, watakukatisha tamaa.
they will make you stop.
Kaa na mwenye maono mwenzio akupe ufunuo.
They will stay with the one with the vision who will give you the revelation.
Usikae na watu wasiojielewa, kaa na watu wanaojitambua.
Do not stay with the people who don't understand, because the people who realize themselves.
Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya,
That's why if you read the book of Isaiah,
ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, lakini kwenye kitabu cha Isaya 22 mstari wa kwanza, kuna mtu mmoja alipata maono, akaamua aende kwenye bonde la maono.
the book of Isaiah, the book of Isaiah chapter 22, verse 1, there is someone received the vision and decided to go to the visions, to the valley of vision.
Alafu kwenye bonde la maono akatengeneza mwinuko ili ayaone maono vizuri.
While he was there to that valley, making the hill so that he can see proper the vision.
Alafu upande wa pili akamwona mtu anapiga chabo, akamuuliza, na wewe na wewe kwa nini umepanda juu ya dari ili uweze kuona maono?
And to the second side, saw someone making this whisper and asking, you, why are you there on the top while seeing the vision?
Akamwambia, na wewe mpiga chabo, imekupasa vipi upande juu ya dari?
Said, you who look,
Kwa sababu unaniona nina maono.
how? How do you see? Because I have visions.
Mwambie jirani kuna kopi
Tell your neighbor there is copy
alafu kuna copycat.
and there is copycat.
Yaani kuna mwenye kopi na yule anayepiga fotokopi.
So that means that there is the one who owns the copy and the one who makes the photocopy.
Usikae na wapiga fotokopi.
So do not sit with those who make photocopy.
Wapiga fotokopi kazi yao kuiga.
Those who make the photocopies, they just copy.
Wapiga fotokopi kazi yao kuangalia unafanya nini.
Their work is just to look what you're doing.
Akikuona umefungua duka, na yeye anafungua duka.
If they've seen you have a shop, they're also starting a shop.
Akikuona umeanza kuuza nyanya, na yeye anaenda kuuza nyanya.
They'll see you starting sell tomatoes, and they will also sell tomatoes.
Ukitaka kumpiga mkono wa juu, mpiga fotokopi ama mpiga chabo, zama kwenye maono, tumia maono.
If you want to strike them down, the photocopy maker or the one who makes the photocopy, stay in the vision. Use the vision.
Biblia inasema walikuwepo wengi waliojiita majina ya Yesu.
The Bible says there were so many called the names of Jesus.
Kuna mtu mmoja anayejiita Ba Yesu.
There is someone who called himself Baal Jesus.
Alipoona Yesu anatenda miujiza, anatenda mambo makubwa, kule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, jina lake la kwanza lilikuwa linaitwa kwa tafsiri ya sasa mchawi.
And when he see Jesus doing miracles, doing great things, there in the book of Acts, his name, so his first name was,
Akaona jina baya, akajibatiza Ba Yesu, yaani akiwa na maana ya kwamba ni sawasawa na kusema yeye na Yesu ni wa ukoo mmoja.
and he saw that's a bad name, and he baptized himself Baal Jesus, having the meaning that it's like to say that him and Jesus, they are from one clan.
Lakini Jehova apendi kuigiwaigiwa.
But Jehovah doesn't like to be copied.
Maono yake ni pure, ataki kuibiwaibiwa.
His vision doesn't want to be copied.
Akamtuma Mtume Paulo, akamwambia Mtume Paulo, kuna anaiga maono, nataka uende ukamdhihirishie.
Send Peter and say to Apostle Peter that there is someone steal the vision. I want you to go and reveal to him.
Akaenda akakutana na huyu mchawi anayeitwa Ba Yesu.
He went there and met the witch man called Baal Jesus.
Huyu Ba Yesu akataka kumzuia, hakujua ya kwamba mwenzie ana maono ya kimungu, yeye ana maono ya kuiga.
That Baal Jesus, he wanted to stop him. He didn't know that he has the divine vision, that he has the copied vision.
Mtume Paulo akamwambia kwa maneno ya leo, wewe mpiga chabo wa maono ya Mungu, ambaye kweli ya Mungu haiko ndani yako, unadhani ya kwamba utafanya mambo ya Mungu kwa nguvu ya ugari na ushirikina.
And Apostle Paul said, with the name, with the words today, you who make the visions of the trap, which the truth of God doesn't belong to you. You think that you're going to do the good thing with the energy of power.
Akasema ninakuonesha mpiga maono original.
Say that I'm telling you that from today,
Akasema kuanzia leo uchawi hautakusaidia.
Hujanielewa mtumishi wa Mungu.
You will never understand me.
Wale wanaokuangia usiku ni wapiga chabo, wanaigia nguvu ya Mungu, ila nguvu ya Mungu yenyewe iko ndani yako.
Those who tell you that they are coming, the power of God is in you.
Unahitaji upate ufunuo na kusema, ewe unayenisumbua usiku, ewe unayeroga kazi yangu, ewe unayeroga biashara yangu, ewe unayeroga huduma yangu, ewe unayeroga familia yangu, wewe ni mpiga chabo, unaiga ya Mungu.
You need to receive a revelation. Say that you who make me trouble, you who come and have a witchcraft, you who bewitch my business, you who bewitch my ministry, you who bewitch my family, you are just a copy maker. You copy things of God.
Lakini leo hii ninakujia, maana mimi ndio nimebeba maono original.
But today, I'm coming to you because I'm the one carrying the original vision.
Ninakujia kwa jina la Yesu Kristo.
And I'm coming in the name of Jesus.
Uchawi ulioweka kwenye biashara yangu leo hii ninautangaza ume expire.
That goes with your business. Today, I'm declaring that you have expired.
Kila ulichoroga kwenye biashara yangu leo hii ninakiagiza kikurudie.
You have said in my business. Today, I'm sending back to you.
Umechimba mashimo, katumbukie mwenyewe.
You have made the hole. Go into yourself.
Umetega mitego, kanase mwenyewe.
You have made the snares. Go and stack yourself.
Maana mwenye maono afi, mwenye maono afi.
Because the one with the vision never dies. The one with the vision never dies.
Sema amina, amina.
Say amen, amen.
Sema amina.
Say amen.
Bwana akutie nguvu leo.
The Lord strengthen you.
Nina maana gani?
What do I mean?
Yakobo alijijua, akasema hapa ninahitaji maono.
Jacob knew himself. He said that here, I need visions.
Akakutana na mwenye maono mwenzie.
And he met with the one, the colleague with the vision.
Kumbe katika maisha yako unahitaji aliyekuzidi kimaono ili akusaidie kufika unapokwenda kimaono.
So in your life, you need the one who has the higher vision so that to help you the place where you go with your vision.
Yes, mpigie Yesu makofi.
Come on, put your hands together for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Na ndio maana unaona huyu mama alikuwa anajua kila kitu.
That's why you see, this mama knew everything.
Ndio maana nikakwambia ukitaka kujua habari za baba yako, kamuulize mama yako.
That's why I tell you that if you need to know things concerning your father, go and ask your mother.
Usimuulize baba yako, hatakwambia.
Don't ask your father, for he will tell you nothing.
Mama atakwambia.
But mama will tell you everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mama akamwambia, mwanangu, ninayo maono, utakwenda kuwa.
Mama told my son, I have the visions. You will go and be.
Akamshonea ngozi.
And he made the,
Baada ya kupokea maono,
and after the receiving the vision,
Yakobo akakimbizwa, anatakiwa kuuawa.
Jacob ran away and he's about to be killed.
Nisikilize sasa.
Listen to me now.
Yakobo akabeba kiroba chake cha salfeti, akachukua magwanda yake akaeka anatembea namna hii,
Jacob, carrying that, having with the clothes, working like this.
akiwa ameambiwa na mama yake, katika maono haya kituo chako cha kwanza ni kwa mzee Labani.
So while he was told with his mother that these visions, your first station is going to be to Mr.
Mama alimwambia ya kwamba kule kwa ndugu yako kule ndiko unakokwenda kufanikiwa.
Laban. Mama told him that there to your relative is there where you're going to prosper.
Na ndio maana hata wewe hapo ulipo nikikuuliza, mwingine ulizaliwa Singida kule Eribadahu, mwingine nikikuuliza Mkaguru kama mimi Stanford Chijenga, ulizaliwa kule Ukaguruni milimani Mamboya, lakini ulivyotoka toka ulikuwa hujajua.
That's why even here today I can ask you. Others, they were born in Singida, there in the local places. If I ask you, a Kagulu man like me, you were born there to the mountains. But how you came out, you didn't know.
Inawezekana wazazi wako walikwambia tunakwenda kuishi Morogoro, ukajikuta uko Morogoro.
Maybe your parents told you that you are going to live to Morogoro, and you found yourself in Morogoro.
Nataka nikupe siri.
I want to give you a secret.
Yakobo akiwa njiani amechoka, akiwa ameishiwa nguvu,
While Jacob was on his way, very tired, without energy,
akalala.
he slept.
Usije ukatafsiri wakati wa kuchoka kwa tafsiri mbaya.
Do not interpret those tired moments.
Kipindi mambo yamekuwa magumu, usije ukatafsiri vibaya.
The times when things are too hard, do not misinterpret.
Sikiliza sasa, watu wenye maono ni watu ambao wanajua chochote nilicho nacho sasa kwangu mimi ni silaha.
Now listen. The people with vision are the people who knows that whatever I have now, to me, it's a weapon.
Watu wenye maono huwa wanajua leso niliyoshika inaweza ikawa mtaji kwenye maisha yangu.
The people with vision, they always know that even the lesson that I've carried, it can be a capital into my life.
Sikiliza nikwambie, Yakobo akaangalia atafute mto, hakuupata mto wa kuegemezea kichwa.
Listen, let me tell you this. That Jacob were looking for the period so that he can lay his head.
Lakini akiangalia maono alionayo ni makubwa sana kukaa kwenye urojo urojo.
But when he looked into the visions that he had, are too big to stay there.
Akasema, jiwe leo utakuwa mto kwangu.
He said, you stone, today you're going to be my pillar.
Akauchukua mto ambalo ni jiwe, akaliweka kichwani.
And he took the pillar, which was the stone, and took him, put it into the head.
Naye Mungu kumuonesha kwamba amefanya maamuzi magumu, badala ya kumtokelezea kwa urojo urojo, akamwekea ngazi.
And God to show him that he has made a strong decision, instead of revealing him in a strict way.
Mwambie jirani yako, maono yanaweza kuwa ngazi ya kukupandisha juu.
Tell your neighbor the visions, they can be The stairs, the steps to make you higher.
Katika maisha yake Yakobo hakuwahi kuona malaika tangu azaliwe.
Into his life, Jacob has never.